Chuga boy, maisha ni karata. Chuga boy, saka
Oye, kama kawaida Nange Online TV kama unavyojua kwamba inaibua vipaji vya wasanii, na leo niko na washikaji hapo wanajiita Star Shine. Sijajua ni kwa nini ni Star Shine. Pengine angetuambia kwa nini wanajiita Star Shine. Bwana, inakuwaje kwanza?
Fresh jamaa, uniaje?
Poa poa. Bwana, ni kwa nini mnajiita Star Shine?
Tunajiita Star Shine kutokana na nyota inaong'aa.
Nyota inayong'aa.
Yeah, man.
Pengine jina lako kabisa binafsi nilipe na jina gani unatumia katika mziki, na pia upo katika kundi la Star Shine au ndo mkurugenzi wao?
Jina langu asili naitwa Haron.
Harun.
Yeah, jina langu la mziki naitwa DRAKEBIZZ.
DRAKEBIZZ. Ni kwamba unakubali Drake bila shaka.
Yeah, man. Bila shaka namkubali.
Yes, na Blaza hapa inakuwaje?
Ah, safi bro, vipi?
Kwa jina nani pia?
Jina naitwa Smakini.
S Makini.
Yeye kutokea Star Shine.
Yes, kwa nini S Makini?
Kwa nini Smakini? Namkubali sana Joh Makini.
Joh Makini.
Yeye mwamba kaskazini.
Kwa hiyo kama nakusikia sisi una kipi cha kumwambia?
Ah, namwambia tu hivyo hivyo brother, ipo siku nitapiga naye collaboration.
Yeah.
Eh.
Bwana nawe vipi baza kaka?
Eh bwana, ananiita Bora D. Jina langu la nyumbani ananiita Baraka.
Baraka.
Ya.
Unajiita Bora D.
Ndio.
Wewe hamna mtu ambaye unamwangalia katika game nini?
Ya, kuna mtu namwangalia kikubwa sana, namwangalia Billnass.
Billnass.
Ya.
Bilinenga au vipi? Joh Makini, Bilinenga pia Drake kutoka nje, washikaji wanamkubali sana. Bwana, mna ngoma nyingi lakini juzi kati mmeachia ngoma ya Boy Chuga au vipi? Si ndio?
Yeah, man.
Kwa nini Boy Chuga? Sana nimeua kinyama. Siri ni nini labda au ni mlikuwa mmeniaje au ni nini tatizo mpaka mkakaza vile?
Hatujakaza bro. Tunaangalia game inavyoenda, na sivyo hivyo ndivyo inatakiwa tutembee na game.
Yes, kama bado hujaangalia nyimbo ya washikaji inaitwa andika Star Shine YouTube, alafu andika Chuga Boy au vipi? Imepostiwa juzi kati hivi pia ina viewers wa kutosha. Yes, pengine makundi mengi yamekuwa yakivunjika kutokana na kuzinguana hivi na vile nini, hadi P Square wenyewe washaizinguana na wamezinguana mpaka leo hii hapa na wasanii wengine wengi. Pengine yenyewe Star Shine misingi gani ambayo mmejiwekea mpaka mnakuwa mzinguani?
Kikubwa ni msimamo, vile vile uaminifu na mambo ya kuelewana ndio huwa inajenga sana group. Maana kwa mfano yani tukielewana hatutaweza tukaachana. Maana tunaamini Star Shine itakuwepo na itazidi kudumu.
Yeah. Na pengine kibongobongo mnaangalia kundi gani hasa ama ni kundi gani ambalo mnapenda na nyinyi mje mfikie zile level?
Weusi, tukiwacheki weusi wamedumu sana. Vile vile kuna machali yetu hapo wa Arusha wanaitwa Jambo Squad.
Jambo Squad.
Ya, vile vile tunataka tudumu kama wao.
Yes, kwa nini mnawaiga washikaji wa Arusha? Pengine makundi yako mengi unajua. Kuna Billionaire Kid, kuna Wanene pia wametoka Arusha, kuna Wasafi, kuna King Music. Kwa nini mmekuwa mkiangalia sana makundi ambayo yanatoka nyumbani Arusha?
Amna bro, ni hivyo tu.
Ni kwa nini pengine? Au Blaza unaweza kunijibu?
Ya man.
Pengine kwa nini?
Tunawaangalia ili tupate na sisi kikubwa zaidi.
Si ndio?
Ya.
Kwa nini msiangalie washikaji kutoka mbele labda kama Migos, mkaangalia sana Weusi? Weusi nao sometimes wanazinguana, si mnajua hilo?
Ya man, ila siku zote unaambiwaje? Sifia cha nyumbani, usisifie cha jirani yako kabla hujasifia cha kwako.
Au vipi?
Ya man.
Na vipi kuhusu management kwa saizi? Mpo katika management ama inakuwaje?
Kwa kweli sasa hivi hatupo kwenye management, ila tunatafuta management. Bado hatupo kwenye management.
Pengine mtu akataka kuwa manage, labda masharti gani ambayo wewe kwa mfano mkianza na wewe, sharti gani ambalo hutopenda uwekewe katika hiyo management ambayo utaitwa?
Sharti ambalo mimi nachukia, yani nataka, yani nikisema nataka niende studio fulani, niende kwa wakati. Sio nicheleweshwe. Mfano nikisema nataka niingie Wasafi mfano, niende siku hiyo hiyo kabla vitu vyangu havijayeyuka.
Yes, hilo ni kaka.
Eh bwana, uhuru ndo unahitajika katika management baba.
Uhuru sio?
Ya.
Yes, pengine kama unataka kuwa manage Star Shine kwa saizi wako free na vitu kama hivyo hapo. Ya, na mmekuja na ngoma ya Chuga Boy, pengine kuna joint nyingine ambayo mnakuja nayo kwa hapo baadaye ama inakuwa vipi?
Kuna mkwaju unakuja, nadhani itakuwa danger sana. Utakuja kutisha sana kaskazini. Kuna msanii mkubwa pia, ila kwa sasa hivi hatutaisema hiyo ngoma. Hatuisemi imerekodiwa wapi, ila ni kubwa sana, itakuja kutisha.
Yes, turudi katika Chuga Boy. Kule Chuga Boy kuna location fulani nzuri, amazing. Kwanza mmeshutia wapi na director alikuwa nani?
Director alikuwa anaitwa David KTZ. Yeah.
Na hiyo audio imerekodi kwa nani?
Audio tumerekodi kwa jamaa anaitwa Manfure.
Manfure.
Yeah.
Na yuko maeneo gani?
Studio yake inaitwa GM Record, yuko maeneo ya Sanawari.
Okay, na hizo location
Imba tu, yani aina yote ya muziki, hata singeli sisi tunapiga.
au vipi?
Kwa hiyo ina maana kwamba yani tumeshiba. Yani sidhani kama kuna utofauti mimi na huyu jamaa. Hamna utofauti kwenye crew.
Okay.
Star Shine, ukiingia kwenye Facebook andika Star Shine TZ. Ukiingia kwenye Instagram Star Shine TZ. Ukitaka unitafute mimi, ingia kwenye Insta, andika Harun DRAKEBIZZ, utanikuta kwenye Facebook Harun DRAKEBIZZ. Labda mwingine.
Neno basi la mwisho kwa mashabiki ambao wanatazama kupitia Nangi Online TV, pia mashabiki wenu ambao mnataka waangalie mavitu na nini na vitu gani ambavyo mnawaahidi pia. Maneno yenu ya mwisho ni kwa mashabiki.
Maneno yetu ya mwisho kabisa, wasimame kutusikiliza, kuipata kazi zetu, maana mambo tunafanya ni good good, yani naaminia kabisa, yani hatutawaangusha.
Yeah, hayo ndo maneno ya DRAKEBIZZ au vipi, au kutoka Starshine na Blaza S Makini, maneno yako ya mwisho kwa mashabiki.
Starshine. Starshine. Maneno yangu ya mwisho, tunachoomba watu support tu. Watu support, tutaendelea kufanya fresh kwenye hii game ya muziki.
Mnawaahidi nini sasa?
Tunawaahidi mbeleni kuna kazi zitakuja.
Si ndio?
Sio hii tu Chuga Boy, zipo zingine kali zaidi ya hii zitakuja mbeleni.
Na Blaza kaka, maneno yako ya mwisho kwa mashabiki kupitia katika kioo cha simu yake pia television.
Bana, cha kwangu kwa mashabiki zangu, tunaomba endelee kutusapoti na waendelee kurequest ngoma zetu kwenye redio mbalimbali, tuendelee kusikika, maana tuna mambo mengi zinazokuja zingine, sio hizi tu.
Yes bwana, hao ndo Starshine ambao nilikuwa nao leo kupitia Nangi Online TV. Usiache pia kusubscribe, pia usiache kutazama ngoma yao inaitwa Chuga Boy, andika Starshine YouTube, utakuwa umewapata fresh au vipi?
Chuga Boy, saka cheze Yaani nyie kaeni tu hivi nisikilizeni.
Au ishike karibu.